Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu hii ya fiqhi ya kitabu cha Arrisala Tani, kitabu ambacho kimetungwa na Sheikh mlezi wetu, shekhe wetu, shekhe wa mashekhe zetu, Sheikh Muhammad ibn Ayub. Kama tulivyowahi kueleza kwamba kitabu hiki ndicho kitabu cha kwanza anachofundishwa mtoto katika manhaji ya Almadrasa Shamsia aliyotuachia shekhe, ambayo ndo tunaendelea nayo pia katika Madrasa Shamsi Almaarif Alislamia. Kitabu hiki kina vitabu viwili, Risalatan maana yake vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni Taalimu al-Atfali na cha pili ni Tartibu Salati. Taalimu al-Atfali kama tulivyoona imekusanya tauhidi, masala ya kitauhidi, imekusanya masala kidogo ya siratu nabawi, lakini na masala ya kifiqhi, alafu na masala ya adabi kwa ajili ya adabu za watoto, masala ya kitasawuf na tahdhibu la akhlaq, ambao kila sehemu katika hivyo Sheikh amedokoa dokoa kwa ajili ya kuwafidisha watoto na kuwafundisha mafunzo ya kimalezi yaliyo mema wakiwa ni wadogo, na tumekwisha kukamilisha kitabu hicho cha Taalimu la Atfali ambacho mwanzo wake ilikuwa ni tauhidi, Allahu Rabbi wa Sayyidina Muhammadin Nabii. Tukaja tukaingia kidogo katika masala ya sira wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ulida bimakkata almukarrama, ambapo hapo baada ya masala hayo tukaingia kwenye habari ya swala. Tumemaliza swala, tukaja kwenye mambo ya adabu ambapo kijana amefundishwa kumpenda mwalimu wake, kuwapenda wazazi wake, kupenda madrasa, kwenda madrasa, kutofanya fujo, kucheza na nini. Baada ya kumaliza haya yote, kitabu kikawa kimefika mwisho. Sasa tunaingia katika kitabu cha pili katika Risala Tani, kitabu ambacho kinaitwa Tartibu Salati. Kama hivi tunavyokianza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Bwana wa walimwengu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi, na rehma na amani zimshukie mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa baadu, na baada ya hayo yaliyokwisha kutangulia, faqad qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kusimamisha swala basi hakika amesimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha swala, faqad hadama ad-din, hakika ameivunja dini. Akisema kwamba mwenye kusimamisha swala akasimamisha dini na mwenye kuacha swala akavunja dini, maanake ni kwamba mtu atakuwa ameivunja dini yake yeye mwenyewe kwa kule kutoswali, na akiswali ameusimamisha Uislamu wake. Maana yake ni kwamba anayeswali basi ni Muislamu huyo, anayewacha swala si Muislamu. Ndio maana ya maneno haya, kama shekhe vile vile alivyonukuu hadithi nyingine akisema, waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, alfarqu ma bainana wa baina almushrikina sala, upambanuzi ulio kati yetu na kati ya makafiri ni swala. Maanake swala ndiyo tofauti iliyo kati yetu na kati ya makafiri. Hadithi hizi Pamoja na kwamba patasemewa kuhusu usahihi na nini, kwamba labda katika kusahihi kwake kidogo kuna shida, lakini matni ya hizi hadithi inaendana kabisa na dalili nyingine zilizo wazi ambazo zinaeleza juu ya tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu katika swala. Kwa anasema Shekhe, faqad fahimna min hadhaini alhadithaini annahu, hakika tumefahamu kutokana na hadithi mbili hizi kwamba mambo yalivyo, la budda likulli muslimin wa muslima, hapana budi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, minasalati, kuswali. La budda likulli muslimin wa muslimatin minasalati, hapana budi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke kuswali. Maana Muislamu lazima aswali, hadithi zinafahamisha hizo. Kwa tumeona hapa kwamba swala ni kitu cha lazima, na ndio maana hata Saidna Abi Bakr radhiallahu anhu katika wakati wa ukhalifa wake walipokuwa kuna murtadina wengi, kuna watu wengi ambao wamertadi wametoka katika Uislamu, basi yeye Saidna Abi Bakr radhiallahu anhu kitu ambacho alikiweka kama alama ya wale waliokwenda katika harbu ridda, wakiingia kwenye mji ili kujua kwamba wenye mji ule ni Waislamu ama si Waislamu, basi isubiriwe wakati wa swala. Ikisikika adhana ni ishara ya kwamba watu wale ni Waislamu. Haikusikika adhana, maanake watakuwa hawaswali, sio Waislamu. Kwa unaona tofauti hiyo, kipimo ambacho Saidna Abi Bakar alikiweka, tukiangalia katika tarehe alichokiweka cha watu kuwajua watu kwamba wametoka katika Uislamu. Sasa Shekhe anasema faidha aradta an tusallia, ukitaka kuswali, fatatawaddau awalan, utatawadha kwanza. Watawaddu an taghsila kaffaika thalathan qaila, na kutawadha ni kuosha viganja vyako mara tatu, hali ya kusema nawaitu sunnatal wudhui, nanuia sunna ya udhu. Kuosha viganja ni sunna, kwa takiwa unuie sunna ya udhu. Akisema qailan, hali ya kusema, manake useme kwa ulimi, lakini ipite katika moyo wako, sababu nia ni moyoni. Lakini tumefundishwa kwamba kutamka ni sunna. Sunna wa kutamka unakuja katika kusaidia ulimi, moyo kukumbuka ile nia, maana yale unayotamka nawaitu sunnatal wudhui, basi ukiwa hadhiri ukayapitisha moyoni ndio utakuwa umenuia kikamilifu. Lakini unaweza ukanuia bila kutamka, lakini inawezekana pia vile vile, pamoja na uwezekano huo wa kunuia bila kutamka, ikawa hukutamka na hukunuia. Ehe, kwa hiyo kuosha viganja ni sunna, na ukiviosha unasema hivi. Thumma tatamadmada, kisha kusukutua, thalathan, mara tatu, qailan, hali ya kusema nawaitu sunnata alwudhui, nanuia sunna ya udhu. Thumma taghsila wajhaka thalathan, kisha kuosha uso wako mara tatu, qailan, hali ya kusema nawaitu fardha alwudhui, nanuia fardhi ya udhu. Kuosha uso sasa ni fardhi, na ndio fardhi ya kwanza ya udhu. Kule kote kule kwenye kuosha viganja na kusukutua, kwa kuwa ni sunna, ukinuia umepata malipo ya sunna, hukunuia umekosa malipo ya sunna ya kuosha viganja viungo vile katika udhu. Lakini katika kuosha uso hukunuia wakati wa kuosha uso, maanake udhu wako hausihi. Kwa ni jambo muhimu sana la kulizindukia kwamba hizi nia zote hizi hapa usoni hapa ni lazima ipite katika moyo wako kuosha uso, ikiwa ni fardhi ya udhu. Thumma taghsila yadaka alyumna, kisha kuosha mkono wako wa kuume, thalathan, mara tatu, qailan, hali ya kusema nawaitu fardha alwudhui, nanuia fardhi ya wudhu. Thumma taghsila yadaka alyusra, kisha kuosha mkono wako wa kushoto, thalathan, mara tatu, qailan, hali ya kusema nawaitu fardha alwudhui, nanuia fardhi ya wudhu. Thumma tamsaha rasaka bilmai, kisha kupaka kichwa chako kwa maji, thalathan, mara tatu, qailan, hali ya kusema nawaitu fardha alwudhui, nanuia fardhi ya udhu. Thumma tamsaha udhunaika, kisha kupaka masikio yako bilmai, kwa maji. Tukirudi nyuma kidogo hapo kwenye kuosha mikono, kuosha mikono ni fardhi kama tulivyoona katika nia, lakini kuosha viganja ni sunna. Kuna kitu kinawachanganya watu wengi. Mwingine anaona kwamba ukiosha viganja, ukishaosha sasa, wakati wa kuosha mikono, hata kama hujaviosha tena vile viganja inatosha. Kwa unaweza ukakuta mtu ana kucha ndefu, wakati wa kuosha viganja anapatiliza chini ya kucha maji yafike, lakini wakati akiosha mkono hapatilizi tena, maanake alishaosha viganja wakati wa alishaosha hiyo sehemu ya viganja mwanzo wa udhu. Hii si sahihi, kama ambavyo kuosha uso ni fardhi na atakiwa uoshe uso wote na kwa nia ya fardhi. Ni vile vile kuosha mikono ni fardhi na yatakiwa ioshwe mikono yote tena kwa nia ya fardhi. Tena hakuna kuna nini, yani natakiwa iwekwe taratibu, kwanza uso alafu ndio mikono. Kwa viganja kuosha ni sunna, lakini wakati wa kuosha mkono lazima uoshe wote kuanzia viganja mpaka kwenye kongo mbili. Anasema thumma tamsaha rasaka, kisha kupaka kichwa chako bilmai, maji, thalathan, mara tatu, qailan, hali ya kusema nawaitu fardha lwudhui, nanuia fardhi ya udhu. Thumma tamsaha udhunaika, kisha kupaka masikio yako mawili bilmai, kwa maji, thalathan, mara tatu, qailan, hali ya kusema nawaitu sunnata lwudhui, nanuia sunna ya udhu. Thumma taghsila rijlaka lyumna, kisha kuosha mguu wako wa kuume, thalathan, mara tatu, qailan, hali ya kusema nawaitu fardha lwudhui, nanuia fardhi ya udhu. Thumma taghsila rijlaka lyusra, kisha kuosha mguu wako wa kushoto, thalathan, mara tatu, qailan, hali ya kusema nawaitu fardha lwudhui, nanuia fardhi ya udhu. Ghaslu rijli lyusra, na kuosha mguu wa kushoto, huwa tamamu lwudhui, ndiko kutimia kwa udhu. Thumma tarfa yadaika, kisha utanyanyua mikono yako. Thumma tarfau yadaika, kisha utanyanyua mikono yako. Watakulu, na utasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika la, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nakiri kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Allahumma ja'alni min at-tawwabin, e Mola wangu wa haki nijalie mimi katika wenye kutubia. Waj'alni min almutatahhirin, na nijalie mimi katika wenye kujitaharisha. Waj'alni min ibadika salihin, na nijalie mimi katika waja wako waliowema. Subhanaka Allahumma, nakutakasha kutakata na mawi kwako e Mola wangu wa haki. Subhanaka, nakutakasha kutakata na mawi kwako Allahumma, e Mola wangu wa haki. Wa bihamdika, hali ya kuvaana mimi na kukusifu wewe. Ashhadu an la ilaha illa anta, nakiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Astaghfiruka, na kuomba msamaha. Wa atubu ilaika, na ninarejea kwako. Thumma taqrau inna anzalnahu fi lailatil qadr, kisha utasoma inna anzalnahu fi lailatil qadri.
Ila akhiriha, mpaka mwisho wake. Sawa, tuishie hapo inshallah.